Kile ambacho kilikuwa kinaonekana kuelekea mchezo wa Tanzania Prison wakialikwa na Young Africans ni kuhusiana na wao kuahidiwa kiasi cha fedha kutokana na wao endapo wangeshinda mchezo ule, lakini kulikuwa kunaonekana kama kuna conflict of interest kutokana na ni kampuni moja, mdogo wake Gharib Said ndiye ambaye alikuwa akitoa kitita kile, na Oscar Oscar ameweza kulitolea maoni kuhusiana na hili ambalo lilikuwa linaonekana kwa siku ya jana, akiweza kusema posti wa kwanza aliweza kusema leo kwa Mkapa hakuna mechi, ni kikao cha mabinamu. Lakini posti ya pili akasema wakishinda Tanzania Prison wanapewa milioni 20, wakifungwa wanapewa milioni 50. Hicho ndicho alichoweza kukiandika Oscar Oscar, mchambuzi wa soka, akiweza kukitolea maoni kile ambacho kilikuwa kinaonekana kwenye mchezo ambao Young Africans walishinda goli 1-0 dhidi ya kikosi cha Tanzania Prison. Na hivyo ndivyo ilivyo, na tupe mtazamo wako pia kuhusiana na kile ambacho unakifikiria kuhusiana na Tanzania Prison kuweza kuahidiwa kiasi cha fedha, lakini hatimaye wakaweza kupoteza mchezo. Je, ni hichi ambacho anakizungumza pengine Oscar Oscar kwamba endapo Tanzania Prison kama wakishinda watapewa milioni 50, lakini ukifungwa watapewa milioni 20. Wakishinda watapewa 20, lakini wakifungwa wangepewa milioni 50. Vipi, ipo hivyo ama vipi? Hakikisha pia unatoa mtazamo wako kuhusiana na hilo.